Mtuhumiwa wa shambulizi kwenye soko la Krismas mjini Berlin, Anis Amri, ameuawa kwa risasi mjini Milan, Italia, baada ya makabiliano na polisi. Waziri wa mambo ya ndani wa Italia, Marco Minniti, amethibitisha kifo chake. Alikuwa akisakwa na polisi ya Ujerumani tangu Jumanne baada ya shambulizi hilo lililosababisha vifo vya watu 12. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani, Thomas de Maizière, amesema kifo hicho hakipunguzi kitisho cha misimamo mikali nchini Ujerumani. Ujumbe wa Donald Trump kupitia Twitter unaohusiana na nyuklia umeibua hali ya wasiwasi na hofu. Trump aliandika kuwa Marekani inahitaji kujiimarisha kinyuklia. Amesema hayo muda mfupi baada ya Vladimir Putin kutoa mwito kama huo. Hata hivyo, China imesema mataifa yenye nguvu kijeshi yana wajibu wa kuongoza upunguzwaji wa silaha duniani. Jeshi la Syria limetangaza kuudhibiti kikamilifu mji wa Aleppo baada ya miaka 5 ya mapigano na makundi ya waasi. Hatua hiyo imechukuliwa kama ushindi mkubwa kwa rais wa Syria Bashar al-Assad. Tangazo hili limekuja baada ya kundi la mwisho la waasi kuhamishwa kwenye mji huo ulioharibiwa na vita. Rais Vladimir Putin wa Urusi amezungumza na vyombo vya habari kwenye mkutano wake wa mwaka. Pamoja na masuala mengine, amezungumzia ushindi wa Trump kwa kusema Urusi pekee iliamini atashinda na kuahidi kujadili maboresho ya mahusiano kati yao. Aidha, amesema ushindi wa Aleppo ni muhimu katika kurejesha utulivu Syria. Upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekubaliana kuruhusu Rais Joseph Kabila kuongoza hadi mwisho wa mwaka ujao. Makubaliano hayo yasiyotarajiwa yanafuatia makabiliano ya polisi na raia waliopinga Kabila kusalia madarakani mwanzoni mwa wiki hii. Kiongozi wa upinzani Etienne Tshisekedi atasimamia utekelezaji wake.